Hii madrasa
Oh.
ina miaka 25 haijajengeka, imekoma hapa tu.
Ah. Ah.
Wafadhili imekuwa ni uzito.
Ah.
Ni room class 4, 1, 2, 3, 4, na choo zao, choo zake. Tukipandisha juu itakuwa room class 8, itakuwa imeshatufaa.
Nane. Sasa hii ni boarding.
Boarding ni kule, ona, ndio boarding
Anasema ukishakuijenga hii itakuwa Ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona ile nyuma pale, tukiondoka hapa tutakwenda ndio boarding ya madrasa katika mji huu wa Lushoto ikisimamiwa na shekhe wetu Sheikh Saleh Sharif Hussein Badawi.
ni boarding.
Na hili jengo munaloliona hapa ni jengo ambalo pia litakuja kusaidia kwa upande wa boarding, pia watoto kusoma, na kama tulivyoambiwa ni kuwa baada ya kukamilika hili jengo tutainua tena juu ili watoto waweze kutoshea. Basi tusirudi nyuma, tuhakikishe tumeweza kuchangia kwa wingi na kwa haraka ili tuweze kukamilisha majengo yote mawili. Na jengo lile pale tuambiwe jengo la mwalimu, ukiliangalia kwa mbali tu wewe mwenyewe utapata picha ya kwamba pia lile lafaa tulichangishie, kwa sababu kama unavyoona ni jengo la walimu la kuishi, lakini kawaida jengo huwa na milango na madirisha.
Pole pole,
Hatujafika twaona nini?
shimo.
Jengo halina madirisha, milango inayo.
Hakuna.
Kwa hivyo hivi sasa walimu watakuwa wanalala wapi?
Wako kwenye majengo mengine kodisha kodisha kule mabovu mabovu.
Kwa hivyo hivi sasa walimu wanakodisha, wako katika kukodisha, lakini leo kama jengo kama hili litakamilika, basi hawatakuwa wakikodisha, watakuwa wakiishi katika nyumba kama hii. Ni nyumba kubwa mashallah, na jengo lake mashallah imara, lakini halijakamilika, halijakamilika.
Walimu wanne wanakaa hapa. Walimu wanne wanakaa hapa, upande huu wanne, upande ule wanne.
Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni kazi kubwa na juhudi kubwa ambazo zafanywa na watu kwa kujificha ficha, lakini si sawa tuendelee yani kuficha mambo kama haya. Ni lazima tuyaangazie ili watu waweze kusaidia na kuweza kuijenga mujtamaa. Alhamdulillah, watu wamejitahidi, waambiwa mtu hujikuna ajipatapo.
Hapa jipata hapa.
Na ukiangalia Sharif Hussein almarhum amefanya kazi kubwa kama tulivyoona haya majengo, yeye ndo muassis, akaondoka akayaacha hapa palipofikia, na alhamdulillah mtoto wake akishirikiana na wenzake pia nao wakajitahidi wakafikia hapa walipofikia.
Fikia.
Sasa ni lazima na wengine wale ambao labda walikuwa hawajui, basi leo wajue kuwa kuna kitu chafanyika kikubwa, si mchezo. Majengo mawili makubwa ya madrasa, madrasa day, madrasa ya boarding, alafu nyumba mwalimu. Alhamdulillah. Sasa haipendezi pia jengo kama hili watu wameweza kutoa pesa zao, wameweza kujitahidi wakafikia hapa, kisha hili jengo liende na maji. Yani jengo la pili lila boarding, halikadhalika watu huwa ni pesa zile zile zote ni pesa zile.
Madrasa hizo.
Sasa kesho tuambiwe labda limeanguka ama watu wameamua watoe mawe wauze, bila shaka wale walioanza tutakuwa tumewavunda moyo, ushaona.
Naam. Moyo.
Na haya majengo kwamba alhamdulillah yanawiri kiasi fulani, yafaa tuyanawirishe zaidi.
Naam.
Kwa hivyo mambo kama haya tutaambia kila siku ya kwamba tusirudi nyuma. Lao kama tulikuwa tutachangia katika mambo ya haramu, hapo masala mengine, lakini ajabu ni kuwa katika mambo ya haramu utaona michango ni mikubwa. Lao kama mimi hivi sasa nitasimama nichangishie mambo ya mpira, nichangishie mambo ya baa, nichangishie labda kuna tarabu, watu watamimina mapesa. Lakini katika mambo ya kheri kama haya huwa kuna maswali mingi. Kwa nini nichangie? Uchangie kwa sababu uijenge mujtama. Changia kwa sababu uipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ni hizo, hakuna sababu nyingine. Ukichangia kwenye jambo la kheri lolote, wewe tarajia pepo. Ukichangia katika jambo la kheri lolote, wewe tarajia mazuri. Kwa hivyo tutafurahi Iwapo mtaendelea kushikana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama mnavyofanya kila siku inshallah.
Kama unavyoona mandhari hiyo milima. Abu Shuraim alilala jana kule alipolala, alivaa fulana, akavaa jacket, kanzu na blanketi juu, na hapo hapo hakuna tofauti yoyote, baridi inaingia, kitafuta ingia wapi?
Kanzu na hapo hapo sikuona tofauti yoyote,
Ingia chini ya kitanda.
kile kitanda chenyewe hakigusiki. Na ajabu, wala sioni kushuka barafu kama vile Nairobi. Mara nyingine tukienda labda barafu ni hivi kulivyo, lakini ukiingia pale kutaka kulala utakuta baridi.
Lakini na huu ndio mwezi wa baridi. Mwezi wa 8 kuna kwa joto, lakini joto lao si joto letu, joto lao ni baridi ya Nairobi.
Oh.
Sasa
Inshallah. Assalamu alaikum.
wasalimiwa,
Hali zenu? Endeleeni, endeleeni, endeleeni. Kuna shughuli.
hii ndio boarding wale wanapolala sasa.
Oh. Tumeambiwa tuvue viatu hapa.
Lakini kwengine na viatu vingine wenyewe wakuvua viatu hao. Hapo tunapolala na kusoma.
Wa alaikum salam. Tutakuwa uzuri tukiingia.
Ndio
Salam. Wa alaikum salam. Hizi zote ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni juhudi zimefanyika. Ni juhudi zimefanyika.
hapa ni maktab, tutakurekebisha. Hii ni ofisi. Kwa sababu ya Maulid ndio tukabua kuombua kuondoa vitu watu walale kwenye Maulid, lakini hii ni ofisi.
Wageni.
Hii ni ofisi.
Wa alaikum salam wa ala.
Alaikum ala salam salam.
Nakumbuka.
Nakumbuka hapa ndipo wanalala.
Wengine wanalala chini.
Tunahitaji vile kama magodoro, naona kama kutapata vitanda vya kisasa
Hapa hii picha yaonesha haihitaji tu vitanda, hata vikija vitanda vitakika vipi, yahitaji lile jengo likamilike kule, waondoke hapa, vibaki vitanda vitatu vitatu viende kwa kwingine.
ndio waondoke waende kule. Sawa sawa.
Hii inshallah, nafikiri ndugu zangu, ile hali mwaiona wenyewe vile ilivyo, si haki wanafunzi walale katika hali kama hii.
Hii ni store ya chakula.
Oh.
Chakula chao tunaweka hapa
Okay.
kidogo hapa, kadhalika kadhalika.
Hali ni hiyo hiyo inshallah.
Zote ni rumu hizo,
Oh. Basi ili tusikusumbue, nafikiri tayari tushaipata ile picha vile ilivyo.
zote rumu. Kule mwisho choo.
Kule mwisho choo tumeipata picha, sasa tupeleke kwa class inshallah.
Naam, twende sawa. Utapeleka kule nyumbani sawa.
Hizi ni dum pia hizo.
Wanalala kwa sababu hawakutoshi, wanalala huko.
Oh.
Sasa class unaona wanalala kote.
Wa alaikum salam.
Class inaanza hapa,
Onesha, onesha. Oh. Inshallah.
class hizo
Blackboard onesha.
kitu umetolewa.
Onesha blackboard.
Sasa tukiwa tumepata zile zimeshajengwa hapa, tutakuwa kurekebishwa kwa kulala kwa uzuri. Watawekewa mavitanda kwa maridadi kwa kila kitu. Kama hapo tutaenda vitanda vingapi tutapangwa, tutakuwa wanaenda kusoma kule, kulala ni huko juu. Lakini sasa wanalala hapa juu na chini, kusoma wanakuja kusoma hapa juu vile.
Na kusoma na kulala sasa hii wanasoma hapa kwa sasa hii.
Na haitoshi, wanapanda juu. Wako watoto 250 hapo.
Kwa hivyo kwa sasa hii hapa hapa ndipo wasoma, hapa hapa ndio walala.
Hapa naam.
Lakini ikiwa Lile jengo litakuwa limekamilika, hawatakuwa wakilala hapa na kusoma hapa. Baadhi yao watakuwa wakisoma hapa, kule watakuwa wakilala.
Au wakisoma kule wakilala hapa.
Oh, watakuwa wakisoma kule, hapa watakuwa wakilala. Yani kuna separation. Hivi sasa wanaposoma ndipo wanapolala.
Naam.
Haipendezi na wala si sawa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.